Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Omar Dadi Shajak amewataka maafisa wa ustawi wa jamii Zanzibar kuangalia hali ya ustawi kwa madhumuni mapana kwa lengo la kujenga mazingira ya wananchi. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na maafisa wa ustawi wa jamii katika ukumbi wa Wizara ya Afya, ambapo amewahimiza maafisa hao kutumia nafasi zao katika kusimamia wananchi.
Angalie ustawi kwa madhumuni mapana zaidi, yale ambayo yalianzishwa tokea wakati wa mapinduzi. Tunajua kwamba ustawi ni miongoni mwa wizara za mapema sana baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kwa madhumuni ya kujenga mazingira mazuri ya wananchi wote wa Zanzibar, walio katika hali ya chini na wale walioko katika hali ya juu, wale walio kwenye mazingira ambayo yanahitaji msaada au hayahitaji msaada. Lakini uangalie ustawi kwa maana uwezo sasa wa kutumia nafasi zao na kuwasimamia wananchi katika maeneo yao, kuhakikisha kwamba kila eneo wanalolihitaji basi wanapatiwa, wanakuwa na fursa nalo.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeda Rashid Abdallah amewataka maafisa hao kuhakikisha mazingira ya kulelea watoto yapo salama kabla ya kufunguliwa kwa kituo hicho.
Haiwezekani kituo mpaka kinafunguliwa wewe unaambiwa tunaenda kaangalie, lakini kutokea mwanzo inaanzishwa kindergarten, unatakiwa angalie mazingira ya kile sehemu inayoanzishwa yako salama kwa wale watoto, kwa sababu wewe una jukumu la watoto, alafu ndio wanapewa usajili, na kama wanasajiliwa katika taasisi nyingine, nyinyi mna linki vipi, mnawasiliana vipi na taasisi nyingine?
Kwa upande wake, afisa hifadhi ya mtoto kutoka idara ya wazee, ustawi wa jamii, Mkasi Abdullah Rajab amesema baadhi ya watu huanzisha vituo vya kulelea watoto kiholela sambamba na kufanya kuwa ni miongoni mwa vitega uchumi.
Katika suala zima la vituo vya watoto kuna mazingira mawili. Kuna watu ambao wanaanzisha vituo holela wenyewe bila kufuata utaratibu, na baadaye sisi kama idara au kupitia ofisi ya wilaya katika kuangalia mazingira ya pale eneo husika, yani eneo la wilaya, au pengine msamaria mwema anatokea tu anasema mbona kuna sehemu kuna kituo, pengine kiko imejificha ficha, maanake hataki kwa wazi sana. Na mazingira mengine ni kwamba kuna watu wenyewe ambao wanataka kuanzisha kituo wanakuja idarani kuulizia utaratibu ukoje. Mazingira yako aina mbili. Kwa hiyo kwa mazingira yote mawili hayo, kwa vile ambavyo vinaanzishwa holela kiutaratibu tunavyofanya, na kama watoto wamo, sisi hatua tunaichukua kwanza ni kukifunga kituo. Ndio hatua ya kwanza ambayo tunaifanya. Tunamwambia tunakufungia kituo mpaka ufuate utaratibu. Idara ijiridhishe kwamba kweli kuna haja ya kuwepo hicho kituo na hao watoto wana sifa za kuingia kituoni. Hicho ndio ambacho tunakifanya. Sasa kwa mazingira ambayo yaliyopo, baada ya kuona kwamba changamoto imekuwa kubwa, watu yo holela, sasa sheria ya watoto ilipokuja imeweka wazi, na kupitia sheria ya watoto tukatengeneza kanuni za uanzishwaji wa makazi ya watoto. Kwa hiyo katika utekelezaji wake sasa ndio tukaamua kwanza kutangaza mtu yoyote ambaye anataka kuanzisha kituo au ameshaanzisha kituo aje aripoti idarani ili ajulikane. Ndio hatua ambayo tulianza nayo. Kwa hiyo tukapata maombi mengi, yani yalikuja watu walikuja walijitokeza manake. Sasa hatua inayofuata baada ya wale kuleta maombi, hata wale ambao tayari wameshaanzisha kituo huko lakini pengine idara inafahamu au pengine haifahamu, wamekuja, tumefanya utaratibu ndio ambao alielezea Joha kwamba baada ya kuleta yale maombi sasa sisi tunachokifanya miongozo na yani kanuni zinatuelekeza twende tukafanye tathmini kwanza ya eneo, kwa sababu kuna tathmini ya aina kama mbili. Kwanza ya eneo, jengo. Na tunapokwenda kwenye kufanya tathmini ya jengo, hatuendi sisi kama ustawi peke yetu, tunakwenda na watu wa usalama na afya kazini, tunakwenda na mtu wa afya wa wilaya na afisa ustawi wa wilaya. Lengo ni kwamba yule ni injinia wa usalama na afya kazini, atatushauri. Kwa mfano tumekwenda kituo kimoja, tumeenda kufanya ukaguzi, akatuambia hivi vyoo vilivyojengwa kwa mtu mwenye mahitaji maalum hawezi kuingia hapa. Kwa hiyo ina maana tukashauri wale wenye nini kwamba hapa, na inawezekana wakati mwingine tunazuia kibali mpaka marekebisho yafanywe. Inategemea na aina ya marekebisho ambayo yanahitajika. Kwa ndio hicho ambacho amezungumza Joha, ina maana tunapokwenda pale Kabla watoto hawajaingizwa, kwanza tuone mazingira. Lakini kitu cha pili, tathmini tunaoifanya, hawa watoto wenyewe kwanza tujiridhishe wana sifa za kuingia kituoni au just umeenda kukusanya watoto tu alimradi wewe unatafuta kitega uchumi chako. Kwa sababu sasa hivi imekuwa biashara, uhalisia ndio ulivyo mkurugenzi, nani naibu, samahani. Naibu, sorry. Uhalisia ulivyo, watu vituo wanafanya ni biashara, kitega uchumi wanatumia watoto. Hiyo ndio hali halisi ilivyo jamii tulipofikia. Kwa sababu watoto yatima kulelewa kwenye familia na jamii, manake tunawasaidia zaidi kuliko kuwaweka kituoni. Kwa maana hiyo utaratibu upo umewekwa vizuri kwenye kanuni, na tunapofikia kwamba tumejiridhisha kweli haja ipo, na kanuni imemweleza mkurugenzi kwamba anapoona kuna haja ya kuwepo kituo ndio atoe kibali. Kwa hiyo kwa mfano kuna wilaya Magharibi B kuna vituo zaidi ya 6, tunajiuliza wilaya moja vituo 6 vinafanya nini? Kwa hiyo kama akiona wilaya hii haihitaji tena kituo, ina maana anaweza kureject akasema hakuna haja kuwepo kituo. Watoto yani unakuta mtu ana kituo na watoto 10, mwingine ana kituo na watoto 6. Sasa kuna haja gani? Kwani hawa wasichanganye kama kweli wana shida kuwepo kituoni?
Nao baadhi ya maafisa hao wameutaka uongozi wa Wizara ya Afya kuweza kuwapatia ufunguzi kwa baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Yaani utaratibu wao na sheria zao unakuwa unatukinza sisi. Sababu wao wanapotoa maamuzi au wanapopata kesi, namna ya kufanya maamuzi inakuwa tofauti na utaratibu wetu. Kuna mwenzangu hapa kisha kuchezea onyo la kuwekwa ndani kutokana na utaratibu unatofautiana. Yeye mwenyewe kajitahidi kutetea kile ambacho anakijua kwamba ni msingi wa kile ambacho kazi zake anazofanya.
Kwa upande wa guideline, ningeomba tukiliangalia hili swali pia tuweze kupitia ile miongozo ya vituo vya mkono kwa mkono.
Thuibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.